Ongea, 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 ongea.
Hapa tuko Mbeya na ni madereva wa pikipiki na bajaji wanafanya maandamano kwa ajili ya kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mgombea kipenzi cha madereva bodaboda na bajaji katika mkoa huu. Kama mnavyoona zaidi ya madereva 2000 wako hapa na sasa tunaelekea uwanjani kwa ajili ya kwenda kumpokea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi.
Kama ulivyoona jana tulikuwa Tunduma, baada ya Tunduma tukatoka tukawa Vwawa na sasa tumeingia Mbeya. Kwa hiyo hawa maafisa usafirishaji kwa ile kazi alofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, moja kupunguza eneo la faini ilikuwa shilingi 30,000 mpaka 10,000. Pili, umeona imewasilishwa bungeni kuhusu swala la leseni itarudi kuwa shilingi 30,000. Lakini tatu, amewakabidhi LATRA kuwatengenezea hawa maafisa usafirishaji boda.
Maafisa usafirishaji hawa jiji la Mbeya, madereva bodaboda jiji la Mbeya, mkoa wa Mbeya, madereva hawa bodaboda na bajaji wapo tayari kumpokea Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mgombea wa CCM, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye anaingia muda sio mrefu hapa jijini Mbeya. Madereva hawa maelfu maelfu wapo tayari kumpokea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye muda sio mrefu atakuwa eneo hili. Maelfu na mamia ya bajaji wapo hapa jijini Mbeya kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais. Bajaji hizi mamia. Hii kwa namna gani madereva hawa walivyo na upendo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wamekaa zaidi ya masaa 6 kumsubiri Mheshimiwa Rais ili afike hapa jijini Mbeya. Upendo mkubwa sana unaonyeshwa kwa madereva hawa wa bajaji. Upendo wa hali ya juu, upendo wa hali ya juu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.